Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Safari yako ya maisha, inawezekana kuna mambo mengi umepitia, lakini mpaka leo hajawahi kukupa furaha kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani tunakuwa tunahitaji tupite njia ambayo maisha yetu hayatopata vikwazo, changamoto, maumivu, kukataliwa, kukata tamaa. Lakini tumejikuta kwamba kila wakati miguu yetu haiachwi kusogezwa kwenye maovu, haiachwi kusogezwa kwenye mabaya, haiachwi kutengenezea skendo ambazo maisha yetu hajawahi kuwa na furaha. Leo nataka usome Mithali 4:25 hadi 27. Baada ya hapo Mungu anakufungua dakika hii na unaenda kubadili historia ya maisha yako. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Mungu anahitaji akukomboe, Mungu anahitaji akurehemu, Mungu anahitaji akutajirishe. Ila jukumu la kumkiri, jukumu la kuondoka, jukumu la kuanzisha safari ya wokovu na kuacha mabaya ni jukumu lako mwenyewe. Mungu atakupa Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia, ila wewe lazima utengeneze moyo wa kusema yes, haya mambo mabaya nimeyafanya kwa muda wote, lakini sijawahi kupata faida zaidi, nazidi kujifunga, kujiumiza, kujitesa. Kuna watu wengi hapa duniani wamejikuta ni maskini, wamekata tamaa, hawaeleweki. Lakini ukifuatilia kuna mambo kwenye maisha walifanya ambayo yametengeneza vikwazo vikubwa kwenye maisha. Kila roho ya umaskini, kila roho ya kukata tamaa, kila roho ya kukataliwa na chochote kinachoandama maisha yetu, chanzo 90% ni sisi. Watu wabaya kuja kwako na wakaweza kukuroga, si kusema wao wana uwezo, ila wewe unajikuta umejitenga na Mungu kwa sababu ya maovu. Leo nataka anza kujichunguza, chunguza familia yako, chunguza ukoo wako. Ni mambo gani mlifanya ambayo mpaka leo yanaleta majanga kwenye maisha yako? Inawezekana mlikuwa mnaenda kwa waganga, inawezekana mnapenda zinaa, inawezekana mmetenda dhambi sana, inawezekana mmewachukia watu, inawezekana mlikuwa mnawaonea watu, inawezekana huwa mlipi watu, inawezekana hamjitoi kwa watoto yatima, inawezekana mnaishi maisha ambayo hamjitoi kwa Mungu. Sasa leo anza kubadilika. Maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ila sio maombezi. Unapokuwa unapitia changamoto, umaskini, kukata tamaa, unachotakiwa ni kuanza kutengeneza kwanza na Mungu, alafu mambo yataanza kunyoka. Unaweza uombewe sana, unaweza ukeshe sana, unaweza ubarikiwe sana, lakini kama haujatengeneza na Mungu na kuna mambo umeyashikilia, yale yale yatamruhusu shetani mshtaki wako kila wakati asiweze kuruhusu kukuachia, kwa sababu anaona bado kuna machafu yanaendelea kwenye maisha yako. Leo neema ya Mungu imekujia. Leo baraka za Mungu zimekujia. Leo Roho Mtakatifu amekujia. Leo ukuu wa Mungu umekujia. Leo hautobaki kama ulivyokuwa. Maisha yako leo, anza kumkiri Mungu, anza kujitoa kwake, anza kutokuwa na mashaka hapa duniani. Nakupa uhakika maisha yako haujaumbika kuteseka hapa duniani. Utafanikiwa kuliko umri wako, in Jesus mighty name. Amen. Shalom.